Wapi Said?
Said, karibu.
Said, mambo? Uko sawa? Very good. Uko chonjo eh? Eh, simama hapo. Yes, sema Said.
Salama sana Bwana President, labda pande ya yours.
Niko sawa.
Awagwan.
Pande ya mai niko sawa.
Ah, imeweza, imeweza.
Sawa sana Mtunguyas.
Ah.
Aya, nieleze. Sasa wewe ni beneficiary wa Nyota, sio?
Yeah, exactly.
Hebu tueleze jani.
So nilikuwa nafanya na certain CBO where wakani provide with a room where I can start a small cyber business. And for those who know, cyber business is kind of expensive because hizo equipment, computers nini, but wakanipatia zile second hand zenye zilikuwa already in. So nilikuwa na utilize hizo before nikapata ile the first disbursement. With that nikajiimprove because nilikuwa natoa picha zingine inakaa ya mtu aoni poa. Yaani unatoa picha lakini unaona hii si picha yako. So like I looked for a quality printer and then nika source for it. Though si best, but it's at least. So hiyo 25,000, 22,000 actually, because 3,000 ilienda kwa savings, niliutilize hapo kwa hiyo printer. And then nika come to realize that under printing, marketing still iko in it na it's paying good. So nikaamua to venture still under the cyber business, to venture into marketing, printing, designing flyers and sort of thing. And it paid off because I have two friends of mine wamekam, wako at that place keeping them busy. Na dream ni ya kutoka kwa block.
So kuna jamaa wawili sasa wanafanya na wewe.
Yeah.
Mbeleni ulikuwa peke yako.
One man less.
Sasa leo ni ile siku pia.
Kabisa ndo nasikia niko na furaha. Unaona hadi natetemeka kiasi. Furaha na nini? Furaha iliyoje?
Okay?
Yeah.
So Said,
Yes.
so leo tutakuongezea 25K.
Yep.
3K iende kwa savings. Na wacha nikueleze mambo ya savings. Savings ni kitu ya maana sana. Kwa sababu hata leo juzi umesikia tumeweka Sovereign Wealth Fund ili ile pesa inapatikana leo Kenya tusikule tukamaliza, kwa sababu tuko na vizazi ambazo zinakuja. Na wewe pia leo uko hapa, si ndio? Unakimbiza hustle yako, lakini lazima ukumbuke kuna kesho, na hiyo kesho savings ndio itakusaidia, si namna hiyo? So mimi nataka nikuulize, kwa sababu leo sasa tutakuongezea another 25K savings pamoja na ile itaingia kwenye pochi la biashara. What is the horizon? What do you think you are going to do?
With that extra 22,000.
What is the plan?
Yeah. With that, Yeah.
Unajua kuna majamaa hawana plan eh? Lakini what's the plan?
So as I said, niliventure kind of into the marketing business. So nimeamua I'm going to buy a recording mobile phone that I will use for marketing. So msee ako na business, anataka ku market out there on social medias. If I have that good quality phone, when I go to the business, do the recording, the editing things, and then I open for them a social media, I post for them their business for online visibility. So that money I'm going to venture into an equipment which I'm going to use for marketing.
Have you already identified the equipment?
Yeah.
Tayari unajua mahali utaenda kuinunua?
Yeah. Ni pesa tu nangoja ingie ding and then huyo mimi.
Alafu utakuwa pale.
Ai, dakika zero.
Huyu Said ako na plan, sio? Si mmesikia ako na plan? Na nyinyi mnajua kuna majamaa hawana plan. Mnawajua eh? Lakini Said, thank you for having a plan. Na hawa wangwana wote mnawaona hapa, kila mtu ako na mchoro, ama kuna mtu hapa hana plan? Si kila mtu ako na plan? Si kila mtu amechora? Unajua ukitoka hapa, unajua ni wapi, sio? Asante sana Said, I wish you well and I want to promise you tuko pamoja. Thank you. Thank you, my friend. Asante sana. Do we?